Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Bandari Zetu, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika mfululizo wa vipindi hivi vya Bandari Zetu kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Tunakutana kwa mara nyingine tena, mara moja tu kwa juma, tukizungumza nawe masuala mbalimbali yanayotekelezwa na kufanyiwa kazi na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Kimsingi tunakupitisha katika bandari zetu, ukiangalia ujenzi, maboresho pamoja na upanuzi wa bandari nchini Tanzania, lakini pia kazi na majukumu ya TPA, hapa ndio mahala pake. Jina langu ni Enoch Bwigane, kwa niaba ya Kurugenzi ya Masoko na Uhusiano ya TPA ninakukaribisha katika Bandari Zetu. Juma lililopita, mtazamaji, tulitazama kurugenzi ya huduma za meli na uratibu wa shughuli za kibandari, na tulizungumza na mwenyeji wetu, mkurugenzi wa kurugenzi husika, Captain Abdullah Yusuf Mwingamno. Alitupitisha kwenye kazi na majukumu ya kurugenzi yake iliyopo hapa TPA, lakini pia akatutajia maeneo makuu mawili ya kurugenzi anayoisimamia. Mosi ni huduma za meli, lakini pili ni eneo mahususi kwa ajili ya uratibu wa shughuli za kibandari. Sasa juma lililopita tulizungumza kwenye eneo la huduma za meli, namna ambavyo wanahudumia meli kuanzia ikiwa out anchorage. Unavyoona nyuma yangu ni kule mahala ambapo meli zinatia nanga zikisubiri kuingia ndani ya bandari, lakini pia namna wanavyoruhusu meli kuingia na kutoka bandarini. Yote ni sehemu ya huduma. Tukaitazama control tower. Kimsingi tulikuonyesha juma lililopita moyo wa ufanisi wa bandari, tukakuonyesha pia ubongo unaofanya bandari iweze kuendeshwa. Pale control tower uliyafahamu mengi. Sasa juma hili bado tupo na kurugenzi hii, kurugenzi ya huduma za meli na uratibu wa shughuli za kibandari. Tumuite tena hapa Captain Abdullah Yusuf Mwingamno, mkurugenzi wa kurugenzi husika. Wiki hii atueleze juu ya eneo la pili la kurugenzi yake, ambayo ni kitengo kinachohusika na uratibu wa shughuli za kibandari, yani kupakua na kupakia shehena kuanzia meli inavyoingia bandarini na inavyohudumiwa ndani ya bandari. Hii ndio Bandari Zetu kwa leo.
Mazungumzo yangu ya mwanzo nilikuwa nimeanza kuzungumzia tu bandari ya Dar es Salaam, lakini kama nilivyowaambia mwanzo awali kabisa kwamba kurugenzi hii inasimamia shughuli hizo nilizowaambia katika bandari zote za Tanzania, zile za baharini na zile za nchi kavu. Kwa hiyo serikali katika hichi kipindi cha miaka 10 iliyopita nyuma ilikuwa ina mpango maalum wa kuboresha bandari zake zote. Bandari za baharini, bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa kwa kiasi kikubwa kama nilivyowaambia mwanzo, imeboresha vina vya maji baharini, imepanua lango la kuingiza meli baharini, lakini pia imeboresha gati za kuhudumia hizo meli. Hapo siku za nyuma mlango wetu ulikuwa unaweza kuruhusu kuingiza meli yenye urefu wa mita 234 tu. Lakini baada ya maboresho haya sasa tunaweza kuingiza mpaka meli ya mita 305. Na kama mmeshuhudia hizi siku za karibuni, meli zinazokuja sasa hivi kubwa ni meli za mita 300. Tunazihudumia kwa ufanisi mkubwa kabisa. Japokuwa uwezo wetu bado unaweza kwenda mpaka 305. Mimi binafsi kwenye idara yangu nimefurahishwa na maboresho hayo na nimerahisishiwa kazi kwa sababu wakati siku za nyuma mlango ulikuwa mwembamba.
Kwa hiyo kama mnavyojua, kupitisha chombo kikubwa kwenye mlango mwembamba, adha yake inakuwa kubwa, ni sawa sana kupitisha roli kubwa kwenye daraja dogo. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza zamani tulikuwa tunategemea sana tide. Meli zilikuwa zinaingia bandarini mpaka maji yawe zile siku ambazo maji yanakuwa ya kutosha kupokea hiyo meli. Lakini tokea maboresho haya yamefanywa, meli zinaingia wakati wowote. Ya hata kama maji yakiwa yametoka bado tunakuwa na kina cha kutosha, kwa sababu bandari ya Dar es Salaam imeongezwa kina kutoka mita 12 wakati ule 12.5 mpaka kufikia mita 16, mpaka tumechimba mpaka mita 16. Tuna declare mita 15 kwa kuweka ile allowance ya mita 1 chini ya usalama. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukahudumia meli kubwa na kwa ufanisi na bila wasiwasi wote. Lakini pia furaha inakuwa kubwa zaidi pale maji yanapokuwa mengi ya kutosha. Kwa hiyo sasa hicho kina cha maji kwetu sisi kinakuwa ni faida, advantage, tunaita advantage. Kwa maana kwamba unaweza kuhudumia meli bila pressure, bila tension, kwa sababu una maji ya kutosha. Lakini vile vile inawapa relief, yani unafuu wale makapteni wa meli, kwa sababu unajua ukiambiwa upite kwenye mlango mdogo na wewe una chombo kikubwa, lazima uwe mwangalifu, uwe makini. Lakini ukiwa unaambiwa upite na hicho chombo kikubwa kwenye mlango mpana, ile tension, of course uangalifu unabakia pale pale, lakini unakuwa huna ile pressure. Kwa hiyo hii mimi kwangu ni faraja kubwa sana, na naishukuru sana Mamlaka ya Bandari Tanzania kupitia mkurugenzi wetu mkuu, lakini pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania hasa awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Maendeleo haya hayajafanywa Dar es Salaam peke yake. Maendeleo haya yamefanywa pia kwenye bandari yetu ya Mtwara. Bandari ya Mtwara tumejenga kule gati mpya. Ile gati ya zamani ilikuwa inaweza kuruhusu meli ya mita ya mwisho mita 9.5 tu. Lakini gati mpya sasa hivi inaweza kuingiza meli ya mpaka mita 13.5. Lakini mbali na maboresho hayo ya bandari ya Mtwara, pia serikali imeboresha bandari ya Tanga. Kama mnavyojua siku za nyuma huduma za meli kwenye bandari ya Tanga zilikuwa zinaishia kule anchorage, kule sehemu ya Nangani. Meli zikifika huko, mizigo ilikuwa inapakiwa kwenye matishari. Alafu kutoka kwenye matishari kuja tena kwenye quayside. Kwa hiyo utakuta zile operations zilikuwa nyingi, na kadri operations zinavyozidi kuwa nyingi pia na risk, yani uwezekano wa kupata matatizo au ajali unakuwa mkubwa. Lakini sasa hivi maboresho haya yaliyofanyika, serikali imeongeza kina pale kwenye gati lile zamani, lakini pia gati la zamani limeboreshwa kwa kuongezwa ndani kidogo, na sasa hivi meli za hizo kubwa ambazo zilikuwa zinaishia kule kwenye nanga sasa zinafika kwenye quayside. Kwa hiyo mzigo kutoka kwenye meli moja kwa moja unafika kwenye nini? Kwenye quayside. Hayo ni maboresho makubwa, lakini hiyo kwangu mimi ni faraja kubwa, kwa sababu zamani tulikuwa na hiyo kitu tunaita double handling. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa huduma za meli nilikuwa na wajibu mkubwa wa kuhakikisha mizigo ile inashuka kwenye matishari, kutoka kwenye matishari unafika kwenye quayside, inafika kwenye quayside afu tena unapokelewa ule mzigo kutoka kwenye meli, kutoka kwenye baji kwenda kwenye quayside, kutoka kwenye quayside kuingizwa kwenye baji. Hiyo mimi kwangu ilikuwa ni double X. Lakini sasa hivi yani ni kazi na kwa kazi mara mbili, unafanya kazi mara mbili. Kwa hiyo kazi moja unaifanya zaidi ya mara mbili. Lakini sasa hivi meli inakwenda moja kwa moja kwenye ukuta, yani kwenye gati, huo mzigo ukishushwa moja kwa moja unaingia kwenye truck kwa ajili ya kupelekwa unakotakiwa uende. Mimi kwangu ni faraja kwa sababu nimerahisishiwa kazi, kazi yangu imekuwa na nafuu, lakini pia ufanisi wa bandari umeongezeka. Kwa mtindo ule wa zamani tulikuwa tunaweza tukahudumia meli moja muda mrefu. Sasa hivi kwa kufanya hivyo, baada ya maboresho tunahudumia meli muda mfupi sana.
Moja ya eneo muhimu katika shughuli za utekelezaji wa bandari ni uhudumiaji wa shehena ya magari. Lakini pia kila gati katika bandari, hususan bandari ya Dar es Salaam, inahudumia shehena yake, yaani kila shehena katika gati husika. Hapa Captain Mwingamno anatupitisha hatua kwa hatua katika zoezi la kuhudumia shehena ya magari kwenye gati la Roro, bandari ya Dar es Salaam.
Tukianza kuzungumzia ile sehemu ya upakuaji wa magari, kama nilivyowaambia mwanzo, hayo magari huwa yanakuja magari mapya brand new kabisa na yale magari ambayo yameshatumika. Kwa Kwa hiyo sisi TPA tuna document maalum ya kufanya checking ya hayo magari. Je, hiyo gari imeshuka ikiwa katika condition yake ile ile ambayo imepakiliwa? Ile document checklist ile una check kama kila kitu kikiwa iko sawa, ina tick, inapewa tiki kwamba hii gari iko sawa. Kwa hiyo sasa hiyo gari kuna madriver maalum ambao sasa wanachukua hiyo gari kwa na hizo document inapelekwa kwenye yadi yetu. Sisi bandari ya Dar es Salaam tuna gati maalum tunaita roro. Hayo magari yakishuka kwanza yanafikia kwenye hiyo yadi kubwa. Yakishafika pale tayari kwa ajili ya kuharakisha hiyo upakuaji wa hayo magari. Meli ikishaondoka yale magari huwa yanatoka pale yanaenda kwenye ICDs. Lakini sio wakati wote tunafanya hivyo. Wakati mwingine kuna gari zingine kwenye zile ICDs za karibu, hayo magari huwa yanaweza akashuka pale kwa madereva wetu wale wale ambao wamepata utaalamu maalum na checklist ile ile, tunacheki magari, alafu ndio dereva wetu anapeleka na hayo magari mpaka kwenye hizo ICDs za karibu. Alafu kwenye ICDs nako wanapokea, wanacheki kwamba ile checklist ilivyochekiwa ndivyo vile gari ilivyofika. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake sasa hiyo gari inaonekana ipo salama. Na ikitokea bahati mbaya hiyo gari ikiwa imepata uharibifu, ule uharibifu pia tuna unoti, yani tunauonesha kwamba gari hii tumeipokea ikiwa na uharibifu huu ambao tofauti na ile dokumenti yake ya asili. Dokumenti yake ya asili inaonyesha kwamba hii gari haina uharibifu wowote, lakini sisi tumeipokea ikiwa na uharibifu huu. Wana unoti, wanakubaliana na yule mwenye meli, mwenye meli anakubali, ana sign document ile, afu ile meli inatoka ikiwa tayari tumekubali, watu wote tumekubaliana kwamba gari inashuka ikiwa na ubovu huu. Kwa hiyo sasa hiyo inasaidia hiyo meli, hiyo gari kuifikisha kule salama. Na kama bahati mbaya hapo katikati kati ya bandarini na huko inakopelekwa kwenye ICDV au inapelekwa kwenye ile imetokea katikati hitilafu yote au ajali yoyote, hiyo tunaihandle kama ajali zingine za kawaida. Tunajua ajali hii imesababishwa na nini, shida ilikuwa nini, shida ilikuwa driver au shida ilikuwa gari yenyewe. Tukishafanya ile investigation then inajulikana, alafu taratibu zile za yule mtu kupata compensation zinafanyika, either zitafanywa hizo, na kama ile ajali imesababishwa na matatizo ya gari yenyewe, basi kuna mtu anaitwa shipping line, yani yule mtu mwenye wajibu wa kupokea, kusafirisha ule mzigo, kupokea na kusafirisha ule mzigo ndo anawajibika kwa hilo. Lakini pia wengine hayo magari wanayawekea insurance. Kwa hiyo ikishatokea kesi kama hizo, kunakuwa na insurance zinakuwa zina cover hayo magari. Inategemea tu makubaliano yale ya yule mwenye mzigo na yule msafirishaji, mkataba wao ulikuwaje. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao sisi tunaufuata kuhakikisha mizigo ya wateja inashuka na inafika kwenye destination ikiwa iko salama. Lakini tukija kwenye mizigo ya container, mnajua kabisa sisi kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam kuanzia gati namba 1, kuanzia gati namba 0 mpaka gati namba 7 tumemkodisha mwendeshaji wa hiyo bandari anaitwa DP World. Yeye anashughulikia makontena kwenye gati namba 5, namba 6 na namba 7. Kwa hiyo yale maeneo yale ya pale yote nayo yana dokumenti zake. Zile dokumenti zile zinakuwa sasa zinashughulikiwa kati ya DP World na meli. Wao ndio wanashughulikia na hiyo mizigo. Lakini sisi TPA bado tuna wajibu wa kumonitor kwamba hizo taratibu zote au zile tunaziita procedure za kupakua hiyo mizigo SOP zinafuatwa, kwamba ule mzigo ili sasa kuifanya bandari yetu hiyo inahudumia hiyo mizigo ikiwa iko salama. Mzigo unatoka kwenye meli unakuwa uko salama, unashuka kwenye gati unakuwa uko salama, na unamfikia mteja ukiwa uko salama. Pamoja kwamba hizo shughuli zinafanywa na waendeshaji wa bandari ambao kama nilivyowaambia mwanzo kutoka berth namba 0 mpaka namba 7 iko na DP World, lakini container ni kuanzia namba 4, kuanzia namba 5 mpaka namba 7. Lakini vile vile kutoka namba 8 mpaka namba 11 kuna mwekezaji mwingine kule ambaye yeye sasa ndio anasimamia utekelezaji wa shughuli za kupakia na kupakua makontena kwenye maeneo yale. Taratibu ni zile zile. Lakini mbali na hayo mamlaka ya bandari Tanzania imetengeneza mifumo ambayo sasa inaongea, kwa sababu hizo taarifa zote za hiyo mizigo pamoja kwamba inashughulikiwa na waendeshaji wa hizo bandari kama nilivyowaambia mwanzo, Lakini TPA ina wajibu wa kumonita, kuhakikisha kwamba shughuli zote zinafanyika katika uhalisia na katika ubora ambao TPA inataka na kulingana na makubaliano ambayo tumeingia na hao waendeshaji wa hizo bandari. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi tunapata nafasi ya kuhakikisha mizigo hiyo inashuka au inapanda melini ikiwa salama. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi ninapata faraja kwa sababu ufanisi wa idara yangu unazidi kuwa mkubwa. Kwa ile maana sasa ya kurugenzi kuwa ni moyo wa mamlaka bandari unaonekana kwa maboresho hayo ambayo yamefanywa na serikali. Yaani ninachoweza kusema kwa wateja, kwa maelezo hayo niliyoyatoa, muone kabisa kwamba bandari zetu zile za baharini za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara zimeshaboreshwa kiasi kikubwa. Sasa hivi zina uwezo kuhudumia meli zinazofanya biashara ya kidunia kwa 75%. Kwa maana nini? Maana yake nini? Maana yake zile meli zote kubwa zinazokwenda kwenye bandari zingine kwa asilimia mpaka 75 zote zinaweza zikaja kwenye bandari zetu za hizi za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Nikiwa na maana gani? Nikiwa na maana kwamba meli kubwa zinazotembea sasa hivi, zinazo trade, zinazofanya biashara duniani zina mita 400. Lakini sisi bandari zetu zinaweza zikapokea meli mpaka mita 305. Kwa hiyo mtaona tunakaribia kufika kwenye uwezo wa mwisho wa dunia kufanya hizo biashara za baharini. Kwa hiyo nawakaribisha mje kutumia bandari zetu. Sisi TPA tuko tayari kuwahudumia. Mbali na hayo maboresho ambayo tumeyafanya, lakini sisi wafanyakazi pia tuna hali kubwa kuwahudumia nyinyi watumiaji wa hizo bandari kwa kiasi kikubwa. Na vile vile tunapokea ushauri pale mnapoona kwamba kuna haja ya kushauri, tunapokea ushauri na tunaufanyia kazi kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa watumiaji wa hizi bandari zetu.
Naam, ni Captain Abdullah Mwingamno. Captain amezungumza mengi kuhusu majukumu ya kurugenzi yake, hasa katika eneo la operation zaidi, eneo la kuhudumia zaidi meli katika gati. Eneo la pili katika kurugenzi hii inahusika na huduma za meli na utekelezaji wa shughuli za kibandari ni eneo la operations. Mkurugenzi husika Captain Mwingamno ametupa picha kamili. Wewe ambaye unaungana nasi nikukaribishe sana, na ambaye bado upo nasi endelea kuwa nasi. Kumbuka kipindi hewani ni Bandari Zetu, bado tupo pamoja. Sasa tukupeleke moja kwa moja ndani ya eneo la bandari. Hapa niliposimama nyuma yangu unaona taswira ya bandari ya Dar es Salaam, bandari ambayo humu ndani ndio mfano wa huduma za kurugenzi hii kwa bandari zote nchi nzima. Mwenyeji wetu humu ni Bwana Frank Korasa, kaimu meneja mizigo mchanganyiko. Anatupitisha kwa kina hatua zote muhimu za operations kwenye kuhudumia ama shughuli za utekelezaji wa shughuli za kibandari. Kumbuka kipindi hewani ni Bandari Zetu. Endelea kuwa nasi.
Tungerejea kwenye kipindi chetu cha wiki iliyopita baada ya operation za Nangani ama Outer Anchorage, ningependa kuwapitisha kwenye operation sasa za Magatini. Baada ya meli kutoka ama kuwepo Nangani, huwaga tunafanyaga vikao kila siku vya mipango na meli. Pale kwenye vikao vile huwaga tunapanga ni meli gani inapaswa kuja gatini, na kwa kufanya hivyo kuna vigezo vya kitaalamu ambavyo tunazingatia. Kati ya vigezo hivyo huwaga tunaangalia urefu wa meli, upana wa meli, kina cha meli, aina ya mzigo, aina ya vyombo tutavyotumia, aina ya sehemu tutapohifadhi mizigo yetu, pamoja na njia tutazopitishia kuhamisha mizigo yetu. Vitu vyote hivi hupelekea kujua ni aina ya meli gani utaiweka sehemu gani. Baada ya vikao vya mipango na meli ambavyo hufanyika kila siku na wadau wengine wa nje, kwa maana ya mawakala wa meli, taasisi za kiserikali ambazo zinahudumia hiyo mizigo. Mwisho wa siku tunakuja kuchagua ama tunakuja kupanga meli inapaswa kukaa sehemu gani kwa usahihi zaidi. Operation za kibandari tuna operation kuu nne. Operation ya kwanza tunasema ni ushushaji wa mzigo. Operation ya pili tunasema ni uhamishaji wa mzigo. Operation ya tatu tunasema ni uhifadhi wa mzigo, na operation ya nne tunasema ni kukabidhi mzigo ama delivery ama kutoa mzigo kwa wateja. Hiyo ni kwa upande wa mzigo unaoingia ndani ya bandari zetu, kwa maana ya mzigo wa import. Lakini operation hizo hizo vile vile zinakuwa kwenye mzigo wa export. Kwenye export inabadilika kidogo, lakini mantiki ni ile ile, kwa maana tunapokea mzigo kutoka nje kupokea bandarini, then baada ya hapo tunahifadhi mzigo, baada ya hapo tunaupamisha kuelekea gatini, na operation ya mwisho na ya nne ni kutoa mzigo gatini na kuupakia melini. Vitu vyote hivyo vinaendelea na vinafanyika kwa ufanisi mkubwa, na tunashukuru Mungu, huu uwekezaji umeweza kufanya hizi operation kuwa kiutaalamu zaidi na kiufanisi zaidi. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Wakili Mbossa, napenda kuwasihi wateja wetu tuendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Bandari iko salama na ushushaji na operations za bandari zimeendelea kuimarika sana. Kwa mfano, meli za magari zimekuwa muda wa kusubiri nje umepungua na tumekuwa tukifanya vizuri zaidi kulinganisha na bandari nyingine shindani. Vile vile kwenye kontena, ukaaji wa meli nje ama usubiri wa meli nje umepungua kwa kiasi kikubwa. Meli zimekuwa zikikaa kwa wastani wa siku 2 na ni improvement kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri wateja wetu tuendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam.
Tunashukuru sana wadau wa bandari kwa ushirikiano wenu na kwa sapoti yenu. Tunashukuru kwamba confidence ya soko, imani ya soko na imani ya watumiaji wa bandari iko kwenye namna DP World inavyoendesha bandari hii kwa ufanisi.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Bandari Zetu, wiki mbili mahususi tumekupitisha ewe mtazamaji wetu uweze kuelimika vya kutosha kuhusu kurugenzi ya huduma za meli na uratibu wa shughuli za kibandari. Imani yangu ni kuwa umepata elimu ya kutosha, umeyafahamu mengi. Wenyewe wenye kurugenzi hii wanasema huu ndio moyo wa bandari. Hapa ndipo midundo ya bandari inapoanzia. Unapozungumzia ufanisi wa kibandari, basi lazima kurugenzi hii pia ni mojawapo utakayoitaja, ewe ambaye unafuatilia shughuli mbalimbali za bandari zetu kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Jina langu ni Enoch Bwigani, kwa niaba ya crew nzima na kurugenzi ya masoko na uhusiano ya TPA. Nyuma yangu unavyoshuhudia ni jiji la kibiashara la Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Wiki ijayo tutakupeleka kwenye miradi ya kibandari. Tutakutoa nje ya jiji hili kwenda katika miradi ya kibandari huko mikoani.
Ulinzi na usalama wa vyombo vya majini bandarini unasimamiwa na TPA.
Tutakuwa wapi? Endelea kuwa nasi katika Bandari Zetu.
TPA inatoa huduma za bandari kwa nchi zisizo na bandari.
Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asante kwa kuungana nasi katika Bandari Zetu.
TPA kwa maendeleo Tanzania na nchi jirani.
Kwa heri.
Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kutushika mkono TPA. Asante Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kazi isonge mbele, kazi iendelee. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kazi iendelee, kazi iendelee.
Sasa zinatolewa.